Jambo ambalo nashukuru Mungu katika madhabahu huu ni baada ya mimi kufika nikiwa na hali ya kujiua na kukata tamaa. Na nilivyofika mtumishi aliniona na aliniambia matatizo yangu na sijamwambia, aliona tu matatizo yangu akaniambia kwamba una hali ya kujiua, na baadaye aliniombea, na baada ya kutoka niliona mkono wake kwa sababu ile hali iliisha na nikawa huru kabisa, na mpaka ikapelekea sehemu nikawa mwepesi katika kufanya mambo yangu katika familia yangu, maana nilikuwa na hali ya kujiua kabisa. Na baadaye maana nilivyotoka nilijua kabisa kwamba nikifika pale nikikosa majibu yangu nakuja kujiua, lakini baadaye mtumishi wa Mungu, Mungu alimuonyesha na sasa alinifungua. Na jambo lingine la pili, baada ya kufunguliwa katika roho ya kujiua, nilikuja nikiwa na uhitaji wa kufanya biashara, na wakati ninahitaji kufanya biashara sikuwa na mtaji, lakini Mungu alifanya wepesi, sasa namiliki duka langu, na huo mtaji ni Mungu tu amefanya njia, nikapata ule mtaji, na ni kwa njia nyepesi sana baada ya maombi. Na jambo lingine, baada ya kufungua biashara, nilifungua biashara, kuna roho ya mashambulizi ya panya ilitumiwa kama roho ya mashambulizi. Wale panya walikuwa wanaathiri vitu vyangu kwenye mashelfu, wanakula vitu, wanatoboa toboa vitu. Lakini wakati nakuja katika huduma, nilikuja nikakutana na ushuhuda wa mtu aliyekuwa anashuhudia, naye alikuwa anasumbuliwa na panya. Nikadaka neno lile, na lile neno limefanya kazi kwenye maisha yangu. Wale panya hawapo tena mpaka tunavyoongea sasa. Wale panya wamepotea kwa njia ambayo sielewi ni kwa njia gani. Wale panya walikuwa wanaonekana katika hali ambayo inashangaza, kwa sababu mchana kabisa kweupe wanakuja wanaathiri vitu vyangu mchana nikiwepo, na niwafukuza lakini hawasogei. Nikitega dawa hawasikii, wanapishana na dawa. Na baadaye wale panya, kitu ambacho imekuja kusaidia ni nguvu ya madhabahu, kwa sababu wale panya ilifikia sehemu natumia sumu nyingi kuwatega, lakini imeshindikana. Naenda kuchukua nyama na nawawekea kwenye nyama, awali hiyo nyama wanapishana nayo. Lakini baada ya kuja katika madhabahu, nguvu ile ya madhabahu ndio ilifanya wale panya kuondoka katika lile eneo la kazi yangu. Kwa hiyo kwa sasa biashara yangu iko huru na biashara yangu inaenda kwa kasi ya ajabu baada ya maneno ya kinabii kuachiliwa kwenye kazi yangu. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuja tena nikiwa na tatizo lingine, maana nilivyopata pesa ikawa kuna shida ya changamoto ya kutumia zile pesa katika njia iliyo sahihi, kwa sababu nafika sehemu nataka nifanye jambo la maendeleo kupitia pesa zile, kuna roho ya uzito inanijia. Na mtumishi aliitisha pesa zangu au chochote kinachowakilisha biashara yangu kama pesa au bidhaa yoyote, lakini nilikuja na pesa, akashika zile pesa na akanikabidhi, akaniambia hizi pesa nimeshika kama makaratasi, lakini kwa sasa na kukabidhi hizi pesa zitaenda kufanya kazi na utaona mafanikio. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia kipindi kile ambapo ile pesa ilishikwa mikononi mwa mtumishi, nilipopokea zile pesa kurudisha kwenye biashara yangu, nimeona mkono wa Mungu, kwa sababu nimekuwa na kichwa nyepesi ya kufanya mambo yangu katika maisha yangu. Nimekuwa nyepesi kufanya jambo la maendeleo, kwa sababu nilikuwa nashika pesa, nashika pesa, lakini pesa haiendani na mazingira yangu ambayo naishi, kwa sababu watu wanaweza wakanifuata wakaangalia vitu ambavyo nafanya na pesa nilizonazo inakuwa ni tofauti kabisa. Lakini baada ya hapo namshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia wepesi, na sasa pesa zangu nazipata na nafanyia jambo. Maana kuanzia ile siku nilitamkiwa neno la kinabii kwamba zile pesa nakurudishia kama samani, sio kwamba labda si kama makaratasi tena, nimerudishiwa kama pesa sasa, walali wa pesa, kwa sababu kipindi kile pesa zile nilikuwa nashika ni kama makaratasi. Baada ya hapo nilipokea zile pesa, nilienda kununua vitu nilivyorudisha kwenye biashara yangu, na nikaona mkono wa Mungu, maana nilifanya mambo makubwa baada ya hapo kutoka. Lakini ni haya yote ni kwa sababu ya madhabahu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki kwa sababu anaendelea kuwafungua watu, na mimi ninachoamini, naamini kabisa kwamba Mungu anamtumia mtumishi kwa njia ya tofauti kabisa, kwa njia kubwa, kwa njia ambayo sio kila mmoja ambaye hayuko rohoni, yani mtu aliyoko rohoni ndiye anaweza akaamini haya, lakini mimi ninachoamini Mungu anamtumia mtumishi. Kwa hiyo ndicho ninachomshukuru Mungu, ndio maana nimesimama mahali hapa.